Haleluya, mtu wa Mungu, nakujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda. Nauliza, wewe ni nani duniani na umekuja kufanya nini? Ama upo kufanya nini? Ama kwa lengo gani? Kwa kusudi gani? Wewe ni nani duniani na umekuja ama upo kufanya nini? Je, upo ili kumwakilisha shetani ama upo ili kumwakilisha Mungu? Upo ili kumwakilisha shetani kupitia maisha yako, mwili wako, vaji wako, kuimba kwako, ama upo ili kumwakilisha Mungu kupitia maisha yako, mwili wako, uimbaji wako na maisha yako yote kiujumla? Mimi naamini sipo duniani ili nishangae shangae tu. Sipo duniani ili kupita tu, ionekane nilikuwepo basi nikapotea. Nipo duniani ili kutimiza kile Mungu kanileta duniani kwacho. Je, upo ili kumwakilisha shetani ama kumwakilisha Mungu kupitia maisha yako? Maisha yako, maana imeandikwa ninyi ndinyi barua, ninyi ni barua. Je, ni barua inayomwakilisha Mungu ama ni barua inayomwakilisha shetani? Hii basi pia hata na kwa waimbaji wana hip hop, waimbaji wa bongo flava. Naona ni waimbaji wa hip hop kidogo ana kambegu fulani ka wokovu. Sema haya kwa sababu ndiko nilikotokea. Ndiko nilikotokea. Ka mbegu fulani ka wokovu, lakini mimi nachosema kitendo cha kutetea wanyonge ili hali wewe nawe ni mnyonge ni ukipofu kwa kujua ama kwa kutokujua. Na macho lakini Yesu alisema mna macho lakini hamuoni. Na macho lakini hamuoni. Naamini kabisa kubadilika inawezekana, kama vile mimi kwa kipande fulani nilivyo geuka na kubadilika. Kuwa na kambegu ka wokovu haina maana tayari una wokovu. Unaweza ukawa na mbegu ya wokovu afu ukaishia kuwa nayo tu mpaka kupotea kwako. Wewe ni nani na upo duniani ili kumwakilisha nani? Shetani ama Mungu? Maana usipogusa, usipomwakilisha Mungu, basi ni automatic unamwakilisha shetani, hiyo kwa kujua ama kwa kutokujua. Lazima mmoja umwakilishe. Lazima utamwakilisha mmoja kwa kujua ama kwa kutokujua. Ama kwa kutokujua. Geoffrey, kwa nini nagusia wana hip hop? Nagusia kwa sababu ndiko nilikotoka, ndiko nilikotokea huko. Mpaka wokovu umenikuta nikiwa huko. Ngea haya nasema kitendo cha kuwa busy kutaka watu wasiteseke, watu wana hip hop, watu wasiteseke, watu wasihangaike, kuwa na ule moyo wa kutaka kuwatetea ni kambegu ka wokovu. Lakini kitendo cha kutetea hali we mwenyewe upo hatarini, upo shimoni, upo kwenye shimo, sio ishara ya kwamba wewe kwenye shimo unapona. Hapana, hapana, hapana. Kitendo cha kutetea, kitendo cha kusaidia ili hali wewe mwenyewe unahitaji msaada, haina maana ya kwamba wewe tayari ulishatoka shimoni. Hapana, hapana. Nikukumbushe tu, jua duniani upo kwa ajili ya nini, upo kufanya nini, ili iweje. Je, upo ili kumwakilisha nani? Mungu au shetani? Maana usipomwakilisha mmoja, usipomwakilisha Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua, basi unamwakilisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Upo duniani kufanya nini? Ama upo kwa ajili ya nini? Kwa lengo gani? Uliachwa hai, ulisaidiwa, Mungu alikusaidia, alikuponya kwa neema yake, kwa pendo lake, kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, alikuponya, alikusaidia. Je, ulifanyiwa hayo kwa lengo gani? Kwa kusudi gani? Je, ulisaidiwa hayo ili uendelee na maovu? Mungu alikuponya kwa neema yake, kwa pendo lake, ili uendelee na mabaya. Nachojua lazima ujue ulisaidiwa hayo, uliponywa hayo kwa lengo gani, kwa kusudi gani, kwa sababu gani, ili kitokee nini? Wewe ni nani? Upo duniani kufanya nini? Upo duniani kwa ajili ya nini? Kufanya nini? Je, upo ili kuendelea na mabaya, kumwakilisha shetani ama Mungu? Maana usipomwakilisha Mungu basi utamwakilisha shetani, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Basi nitakujia wakati mwingine. Nadhani niishie hapa, nikuache kwa maneno haya. Wewe ni nani duniani na umekuja kufanya nini, ama upo kufanya nini? Uliponywa, Mungu alikusaidia, alikuokoa, alikuponya, alikusaidia, akakuokoa kwa neema yake, ili iweje? Je, ili uendelee na mabaya? Je, ili uendelee kufanya mabaya? Ama je, upo ili kumwakilisha nani? Kitendo hicho cha kuponywa, cha kusaidiwa, haina maana tayari, haina maana tayari. Tayari Mungu tayari kashakuchukulia, tayari ni mke, ni mtoto. Hapana, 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 hapana. Je, upo ili kumwakilisha nani? Mungu au shetani? Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.